Big man, kwa hizi kazi wewe utaniweza vipi? Vipi unaweza kuniweza kama uelewi mziki? Mziki huu and your music wala viezi mixi. Mix hizi ladha mimi ni gwiji sona kamwa kila day so tu leo kama kiddies najiheshimu underground si perform bila shillings. King na staki crown labda drink kwenye friji kisha take a sit nipe beat 10 kama hizi. Ile pleasure niko nayo demwako na masturbate yule rapper na inspire pia tuwezi kuconnect no taking she higher with the best bro bonge la maskini sija make dough but I'm doing my best though tukizipata tuwezi flex no we invest bro grinding more money you go find us on the next row you're busy knocking but mbaya tuko next door so usiforce tupatane on the same door case closed. Hapo vipi?
Usiforce tuwe
Tupatane on the same door.
usiforce tupatane on the same door.
Yeah.
Inamaanishaje hiyo mwanzo?
Tusipatane kwenye anga moja mi na wewe as in music, si over direct.
Oh, usilazimishe.
Yeah.
Inakuwaje bro, uko poa?
Safi kabisa, nashukuru.
E bana, hapo kwa safi kabisa bana. Hii ni Fresh Podcast, sehemu nyingine poa ama sehemu nyingine location nyingine amazing sana. Tumekuja kwenye episode nyingine amazing sana, episode nyingine safi kabisa.
Yeah.
Na tupo ili kuhakikisha kwamba tunakupiga story kibao sana kwenye hii Fresh Podcast, na ndio maana tunakwambia kila siku bana, stay fresh. Na leo tunapiga story na Mike Monster Vox. Mike Monster Vox ni moja kati ya watu ambao mimi nakubali sana kwenye rap. Unajua, by the way, mimi ni mtu ambaye nakukubali sana kwenye rap.
Yeah.
Nimependa sana kukusikiza kutoka kitambo sana, wakati unapiga mirap mirap unapiga, alafu mwamba una mix mpaka kizungu sana.
Appreciate. Sio sana hivyo, ni kidogo tu.
Aha. Lakini kuna ile mentality kwamba bana wase wa Coast hawezi rap na kizungu, mara mingi wana rap na Kiswahili.
Yeah.
Mwanzo hiyo hizo rap za kizungu zinakuwa inspire na nini?
Mi naona ni unyama fulani. Unajua pia ile Kiswahili Kiswahili, unajua si kila mtu pia anapenda hata una sound Kiswahili kila kitu. At least tunaifanya new school. Una nini unabadilisha kidogo, unaweka maneno ya Kiswahili nini. Sasa unapata hata maneno mengi ni ya Kiswahili lakini kwa sababu kuna ako ka English kidogo unaweza pata nimeongea karibu verse nzima English lakini sio hiyo.
Umepiga yote nzima English na Kiswahili kingi bado.
Lakini ina Kiswahili kingi sana. Ni vile tu we keen.
Unazingatia nini wakati unatengeneza, wakati unaandika?
Huwa nazingatia sana as in vitu ambavyo as in mi tayari napenda ku rap vitu real, so huwa nazingatia lifestyle ya mtaa, vitu watu wana relate na as in maisha yangu halisi ninavyoishi. Siwezi rap kitu ambacho siko ndani yake. Unaona, yeah.
Okay, so ni life tu vile ilivyo yani, hakuna kupiga kitu ambacho ni kando ya maisha.
Yeah.
Bana, uko poa bro? Been long, kitambo hatuonani, mwamba anaenda.
Nashukuru bro. Bana, bana mashughuli.
Mimi nikipita hii barabara sikuoni, nikipita hii pia, nikipita hii sijui nikipita hii wewe wapita ile nyingine.
So mashughuli makazi kazi nini, lakini sasa hii niko poa, nimerudi Malindi hivi, nilikuwa nimejichukua kiasi sehemu, lakini sasa niko poa.
Upatikane?
Yeah.
Ulikuwa umevuka jiji,
Yeah, ilikuwa Nairobi hapo kiasi.
shughuli za kikazi ama mziki?
Yeah, kikazi, mziki kidogo, lakini mostly kazi. Yeah.
Uko kule jiji ulikuwa unajaribu jaribu pia kupiga mziki?
Kidogo. Yeah.
Kule kukoje?
Kuko poa, nilikuwa na jamaa jamaa fulani hivyo, yeah, nimeshare share vitu nao nini, kusaidiana vile hapa na pale. Si unajua mziki huwezi ukajua kila kitu, lazima upatane na watu upewe vitu fulani uelewe na hivyo.
Yeah, sure. Ulipatana na wenzako pia wa kupiga rap ama?
Yeah.
Aha.
Yeah.
Kule kukoje ukiangalia marapo wa kule na huku? Wanatuweza ama wanatuzidi? Ama sisi tunawazidi?
Bado ni Kenya, kwa hiyo mi naona si wabaya, tuwe sema ni wabaya.
Aha.
Lakini pia sisi tuko poa.
Tuko vizuri.
Yeah.
Of course nimeona na nilikuwa nakuona ukiwa unapiga mishe jiji.
Yeah.
Of course nafurahia sana. Tulikuwa tunafurahia sana tukiona of course pia ni kutafuta pia kuongeza pia connection mizizi zaidi na ujuzi pia zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ukiangalia pia, lakini watu wanasema Coast tuko vizuri, ni vile labda Coast hatujapata platform kubwa sana kama wasanii wa Nairobi, kwamba kuna mastudio mengi, kuna maredio mengi, kuna ma TV kibao, ila ikifika ni kufanya kazi Coast jamaa wanasema tuko vizuri.
Yeah. Jamaa wanafanya kazi, jamaa wanajituma.
Wanasema tuko vizuri, wanajituma.
Yeah.
Umeona of course vijana wengi sana huko wanapiga, kuna marapo wakali huko na ukisikiza kila piece, ukisikiza kila mstari
Jamaa wakali sana, jamaa wakali sana. Unajua hapa kuna kitu kinaongelewa. Jamaa watu wana make sense, yeah. Si kama kitambo.
Si kama bado si kama kitambo. Na growth imekuwaje ya mziki by the way wa rap?
Mi naona poa, kila siku kuna numbers fulani za subscribers zinaongezeka, so kila siku ni hatua fulani. Kwa hiyo hatuwezi sema penye tumefika tumerudi nyuma ama nini, tunasongea.
Okay, Mike Monster Vox.
Yeah. Yeah.
Vox by the way ni jina, ni Vox ni jina ambalo haukuliongeza kitambo.
Yeah, ni juzi juzi tu nilipata kuongezeka.
Ilitoka wapi hii Vox, ilitoka wapi?
Nitoka kwa Billy Vox ambao ni mimi na Katoili, tuko na account yetu pale YouTube ya Billy Vox Music ambao tunafanya mimi na yeye, yeye ni singer, mimi na rap.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, hata tuna ngoma mpya tuliachilia juzi pia iko hapo.
Mhm.
So yeah, so hiyo Vox ilitoka kwa Billy Vox. Nilichukua pale nikaicreate tu, ni ubunifu wa sanaa tu. Yeah.
Oh, nice. Napenda sana na wakati nasikiza hiyo ni kama Billy Vox, ni kama hii collab, ni kama hii vile kuna kuanga na hii inaitwaje hii ya Stamina na Roma, hii Rostam hii.
Kama Rostam hivi, yeah.
Kuna time wakati ndo tunafahamu fahamu zaidi ama vizuri ndo wakati mnapiga ngoma ya ukichukia pia ni sawa ama ukichukia ni sawa ama ndo ukichukia pia ni sawa.
Yeah. Yeah. Ukichukia pia ni sawa, uko correct venye umesema, yeah.
Ukichukia pia ni sawa na ni ngoma ambayo ilizungumzia vitu vingi sana. Yeah, so ukichukia pia ni sawa.
Yeah.
Ni one of the piece ambayo nilisikia. Ni ngoma ya dakika 5 lakini ile ngoma ilizungumzia vitu vingi sana.
Yeah.
Ilikuwa ikizungumzia pia pamoja na kupatia watu maua yao. Kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanapiga mapambano.
Yeah. Yeah.
Of course kama Njita niliona ulimtaja ukasema kwamba jamaa wanamchukulia hivi lakini jamaa yang'ang'ana.
Yeah. Anapambana, yeah.
Lakini pia kuna watu pia wanatutext pia ama wanatutumia message wanatuambia ama ukiwatumia link wanakwambia bwana hiyo ngoma kali, hiyo noma sana, wakati hata haja view.
Noma sana. Yeah. Hakuna kitu amefanya.
Mwanzo hebu nipatie, hebu nivunje vunjie hiyo idea. Labda ulikuwa mko hali gani ama ulikuwa uko situation gani mpaka ukafikiria acha niandike hii ngoma?
Kiufupi tu nilipata idea kama idea zingine kwa sababu wajua si wasanii, kile ambacho iko mbele ya macho msanii ni sanaa.
Mhm.
So ilikuja nikaona okay, acha nijaribu kuenda nayo. Okay, niliandika kama as in, sikuwa hivyo nitakuja iwe hivyo, ushaona, nilikuwa nimeianza tu kama mchezo hivyo.
Mhm.
But nikaona venye inazidi kuendelea kuandika ina make sense. So nikaendelea ikafikia pale mpaka as in yule dogo mwenye ameimba mwisho Katoili nazungumzia, mara ya kwanza hata hakuwa kwa mchongo.
Mhm. Mhm. Okay.
Ilikuwa ni track tu naandika tu peke yangu hivyo.
Aha.
So baadaye kuja kumsikizisha akafeel pia, akaona hiyo mbona noma. So akaamua andike kitu pale kui nini.
Mhm.
So akapiga kitu poa, ikakuwa ngoma kali, tukarekodi na Passion pale YK, ndio ikawa vile ilivyokuwa, yeah.
Mhm. Oh, na unadhani kuna baadhi ya watu wanapambana lakini hawapatiwi, yani hawapatiwi ile heshima, ile respect labda hapa Coast?
Yeah, iko.
Mhm.
Nikisema hakuna nitakuwa nakosea ambao wako na hawapati kweli.
Mhm.
Iko watu wako huko lakini hawanini, lakini pia jamaa wajitoe.
Mhm.
Yeah, kuna ile kuwa pia kujitoa. Joko waweza kuwa mkali lakini una uoga fulani, ile confidence ya kujitoa hauna.
Mhm. Mhm.
So pia jamaa wajitoe, watapewa tu support, hata sisi hatuna support bro.
Okay.
Ni ile tu tunang'ang'ana ng'ang'ana unapata ya. Kwa hiyo wang'ang'ane kama sisi.
Wadhani kitu gani kinafaa kifanyike labda ili kuona kila mmoja ambaye anapambana pia anapata nafasi, anapata platform hiyo ama anapata support? Unadhani kitu gani kifanyike labda? Ni watu wa fulani waje wasaidie ama ni serikali ama ni nani ambao unadhani labda anaweza anafaa labda ama ni kitu gani unadhani kinafaa kufanyika labda?
Kitu kinafaa kufanyika nadhani unity.
Mhm.
Cha kwanza, wanasanaa wote wa Malindi, kitu kama hicho, hiyo inaweza leta changes kwa sababu kama kuna unity already kuna vitu fulani itakuwa tuwekeani siri unapata, na which itakuwa kule nje tunaongea sauti moja, so itakuwa ni rahisi kupata vitu fulani.
Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ulisema kama Njita yupambana, lakini kumekuwa kuna kuwaga na tetesi kwamba baadhi anajiita Mr.
Yeah.
Malindi na unakuwa unamuona.
Naona.
Mwanzo unampa hiyo.
Na deserve kwa sababu sasa si iko wazi. Siwezi nikamshusha nini kwa sababu ni mwanangu pia, unaona Njita ni best yangu hivyo.
Mhm.
Na ukiangalia kile kitu anafanya na sisi wengine ambao tuko nyuma, tuna nini as in maybe hatuko kwenye ile yenye yeye amefika.
Mhm.
Yeah, tunaona ni anatu represent poa, anatu represent poa. So which ni poa ku appreciate.
Mhm.
Mimi sasa kesho nikiwa mimi sasa wengine wakiniambia wewe sio kweli, sasa itakuwa hakuna mtu ambaye anastahili, basi tubaki sote chini.
Aha.
Sasa kama imelemea kwake tumpe support.
Wanasema tumpatie nani Mr. Malindi tu nani Beka.
Beka the Boy. Mimi sio mnafiki lakini sasa sio msanii mbaya, ni mzuri, lakini pia sasa mashika wawili mawili mmoja mponyoka.
Aha.
Kwa hiyo Mr. Malindi tunamjua ni yule yule bado.
Ule ule Njita tumwachie.
Yeah.
Mziki wa rap so far tumekuwa tukiuona na mara mingi mziki wa rap mara mingi umekuwa ukihusishwa kwamba Hauna shows, hauna hela, hauna ma platform nyingi sana.
Yeah.
Hilo halijai kuingia kwa akili labda, ama halijai kuwa kitu labda ikakuzuia kwamba bana inabidi niachane na huu muziki nikafikiria kuzingatia.
Sasa hapo nitaongelea on my perspective, as in mimi nafanya music bila njaa ya fuba, sijui kama unanielewa. Yaani sina njaa ya ustaa. Mimi nafanya music kwa sababu kuna watu wanataka kunisikia, as in I believe kuna watu wako pale wana kwa ajili yangu wanisikie.
Yeah.
So mimi niko kwa deliveria vitu ambavyo wanafaa kusikia.
Okay.
Yo.
Tunakuwa hali gani wakati tunaandika mistari? Tunakuwa labda tuko situation gani? Inaweza kuwa labda tunapiga, tumetulia, tumelala, tunaota.
Hey, haielezeki mzee. Haielezeki. Muziki idea inaweza kuja hata hapa tumeketi. Hapa tumekaa naweza kuwa na kitu nimekiweka ujui. Nikitoka hapa tayari kitu. Unaona, so haielezeki.
Kwa hivyo nikikuzingua pia unaweza ukaniweka kwa mstari pia.
Yeah. Ndo tunakuaga hivyo kwanza wana hip hop, si unajua eh.
Mwanzo mtu akikwaza wamwangalia na jicho la pili.
Unamwanga unamchokora kidogo kwa mbali mpaka mtu akisikia jua, "Hii mbona kama yangu hii."
Na mara mingi nimekuwa nikiona wasanii mara mingi tukipiga pia diss, tukipiga diss tracks, na sometimes kuna baadhi ya wasanii wanasema kwamba bana diss tracks sometimes pia labda so poa tuzingatie pia kupiga labda muziki wa nini.
Yeah. Yeah.
Diss track umepiga kama ngapi hivi labda?
Mimi sina diss track.
Upendi haya ma diss track hizo?
Si eti sipendi. Nataka kwanza mtu kama ajisikia ni diss aanze. La si eti sipendi. Kwanza unajua diss inainua inafanya kitu game inachangamka unapata, yeah.
Yeah.
Si mchezo wa uoga. Hip hop kwanza sio mchezo wa uoga. Ukichanwa tulia. Kama una hasira kaandike ngoma. Yeah, hivyo.
Okay. Mimi kuna diss track nilikuwa nikisikia kuhusiana na ulisema pia kwamba wasanii wapambane, ndio maana yake kila siku nani aitwaje Mitaa Kisauni anawadis kwa sababu bado jamaa hawafanyi nini, hawafanyi, bado wako chini.
Anawadisi. Yeah. Yeah.
Lakini pia kumekuwa kuna hii vita ya wasanii ma new generation na wasanii kama kina Mitaa.
Yeah.
Wewe unaona pia kuna vita kwamba jamaa hawakubali, kwamba hawakubali kukaa pamoja, hawakubali kusikizana. Wewe unadhani labda changamoto inakuwa ni gani? Kwa sababu unakuta jamaa hawataki kukaa na wasanii wa Kongo, hawataki kulan, wanasema bana, Mitaa hatuwezi msikiza sisi, tunataka kufanya mziki kisisi. Lakini bado unaona Mitaa bado yapambana pia kule, bado yafanya vitu vyake.
Bado anafanya vitu vyake kama kawa. Na pia sio wote ambao wanaongea hizo negativity. Kuna wengine wako pale na najua bila shaka na uhakika kuna madogo hapo wanafanya vitu kwa studio yake. So si kila mtu mwenye anamview na hiyo dhana. Kuna wengine wanaona umuhimu wake, unaona. So ndo hivyo.
Wao mnaonaje Mitaa?
Mimi naona ni legend kwanza, namheshimu, hata nina ngoma yake fulani kwa simu. Labda yeye haizijua lakini mimi humsikizaga, unaona. Ni mtu ambaye namheshimu. Manake kipindi yeye akiandika mimi nilikuwa sina uwezo huo. Sasa wewe sema unamzidi kwa sababu hiyo time ungeambiwa andike ungemshinda.
Okay.
Kwa hiyo lazima umpe maua yake fulani, yeah.
Lazima ukubali.
Ukubali kwa umenitangulia hata kama sasa unajiona ni bora kumshinda, lakini mpe heshima yake kama mkongo.
Kando na Mitaa ni ngoma kando na Mitaa Kisauni ni ngoma za nane na nane tunazisikiza, labda tuko nazo kwa list, labda watu wengine, wasanii wengine.
Obvious Njita, kibao kina Swanky nini pia, yeah.
Of course wewe usikiza muziki aina yote, kuna unasikiza wale wanaimba, wale wanapiga rap mchana, wana nini.
Wana rap, yeah, kwa sababu ni mwana nini sanaa, kwa hiyo lazima ni one upande gani wa mziki unacheza. Kwa hiyo kama ni huku tunaanguka nao hivyo. Kama ina vibe ina vibe.
Upcoming gani? Kama ina vibe ina vibe. Upcoming gani ambao unaona anakuja vizuri labda kwa hip hop?
Mike Monster.
Mike Monster. Yaani
Bado ni upcoming bado.
bado ni upcoming.
Yeah.
Na uko vizuri bado.
Kataje mwingine na bado mimi ndo huyo huyo.
Tujipe maua mwanzo sisi.
Sasa.
Tukipeana maua kwingine itakuwa tunaharibu, sio?
Yeah. Yeah, but pia kuna madogo wanafanya poa pia, kama na mwanangu fulani anaitwa Modax Sein. Nadhani watu wataanza kumjua, jamaa poa, ana rap poa sana jamaa. Niko na Brown Msafi, na wengine wanamjua pia. So wako vijana ambao wana rap, wanakuja poa sana.
Okay.
Yeah.
Na sijaona kazi yako na Njita.
Ipo lakini yeye nadhani anaishughulikia mambo ya video, tuliongea mwisho alisema atanishtua, so hiyo ni issue yake, siwezi mpeleka mbio sasa sasa, na ni kazi yake ya.
Nairobi tulifanya muziki kule, labda kuna baadhi tulifanya collabs labda single.
Ya ni collab lakini si celebrities, watu mahasla tu kama kawaida ya, lakini hazijatoka bado. Ikifika time mtaona malinki na kadhalika.
Tasubiri nini, video ama hela ama labda nini?
Wao mipango yao, sababu mimi nimeshirikishwa huko.
Au umeshirikishwa? Okay.
Kwa hiyo mimi nasikiza tu kitu fulani kitu fulani siku fulani ndo hivyo yani. Yeah.
So anytime.
Yeah, anytime. Mimi tayari nikiweka tarehe nitakuwa ni kama nawakosea heshima.
Okay, pia kwenye music tumekuwa tukiona pia watoto wa kike, wasanii wa kike.
Yeah. Yeah.
Mwanzo huku Coast tumekuwa tukiona kumekuwa na changamoto nyingi sana, nyingi sana kuhusiana na hiyo sanaa kwamba wasanii wa kike wamekuwa wakikuja kwenye game alafu baadaye tunasikia wamehepa hepa kimpango mpango hivi, mara hatuwapati.
Yeah.
Time wakati mwingine wanakuja alafu kuna muda wanahepa.
Anaepo ya.
Kama kuna msanii mmoja nimeona wa kike mlifanya naye muziki by the way, lakini naona juzi juzi, naona by the way kama juzi juzi nimeona pia kuna muziki ambaye alitoa si kitambo.
Chrismatic. Yeah.
Naona anarudi kwenye game pia.
Yeah.
Sidhani kama alikuwa amepotea, but kuna wengine ambao wamekuwa na mabreaks.
Ambao amenini, yeah.
Wewe ufikiri labda huwa changamoto ni nini?
By the way, msichana kama msichana, mimi naweza sema pia msichana kuhandle ni ngumu. Unajua msichana pia na mambo mengi, yeah. Unaweza pata msichana na vitu zake personal za nyumbani mbali na free time yake ya kwenda studio na kufanya vitu. So naona watu wasichana wengi nawazuia, sababu wasichana pia wanapewa majukumu sana kwenye manyumba nini.
Yeah.
So wanapata vitu vingi. Si kama si masela niko hapa na hakuna mtu labda naweza nisipeleka mbio na vitu vya nyumbani, unaona.
By the way,
Yeah. So mimi naona hiyo inaweza kuwa inachangia wasichana wengi kupoteza career na kupotea kwenye.
ushaifikiria labda kushika mwanadada mmoja mkafanya nini? Ukamshika mkono ukasema bana tufanye hii kazi.
Mi hufanyaga hivyo, nishaona wasichana wanaimbaimba nikaona huu mbona anakaa, nampeleka studio ananiwekea kitu inaenda. Mi hufanya sana hizo.
Kama yupi?
Kuna nyimbo, kuna demo anaitwa Rain, Camel Rain, alikuwa akiimba Pillar Wax.
Oh yeah.
Yule msichana mi ndo nadhani naweza sema nilikuwa wa kwanza kumpeleka studio.
Aha. Wow.
Yeah.
Wow.
Baada ya kumpeleka pale nini, so nikawa nikifika mastudio naulizwa, okay, kuna msichana mwenye unajua nini, na muintroduce yeye, anaitwa mastudio, akaanza kuimba mpaka shaimba mpaka na YT nini. So mimi ndo ni kama nilimchochea chochea akaingia ile morali. So wasichana wako na talent.
Kuna ule Diana the Bomb.
Diana the yeah, rapper.
Unamuonaje? Rapa mkali.
Shamsikia. Kuna Saifa tuko ndani pamoja tumefanya, tuko kama watu watano hivi, lakini hajatoka bado. Yuko poa, anajaribu sana.
Okay. Pia baadhi kuna wasanii wa Kongo wengi sana wamepotea kwenye game. Na kuna time nilikuwa naona baadhi ya wasanii wakilalamika kwamba hawa wasanii, kuna wasanii tulikuwa tukiwasikia kitambo sana. Ila kwa sasa hatuwasikii pia.
Yeah.
Na by the way mnawatafutaga labda ma legend labda mkataka kujua labda zaidi pia vile muziki tunaweza piga ama mnaamini?
Ma legends. Sema ma legends na ma legends wetu nao bro. Wako busy sana, yani kiasi cha kuwa unaweza kuona kama unamtatiza, lakini mi najua wako kama kina Katoi wako, kama kuna Saifa yuko ndani, kina Mbuyu.
Yeah, sure.
Sema si ile sana active kama sisi, wajua si ni new generation. Sasa wale pia huo muda kistyle lakini wako kwenye music sababu hakuna siku wameannounce tumeacha na kadhalika. Kwa hiyo yeah.
Okay, haujakuwa na consistency pia ya kuachilia muziki bro.
Mimi venye na release kazi, wajua sina manager, sina mtu, so najiamulia. Unaweza kuwa na madude hapa siachilie, unaona. Sasa ni ile mimi mwenyewe niamue siku fulani, but nafikiri niko na nilitoa juzi juzi kama mwezi, niko na one month ago ni release nyimbo mbili kwa mpigo hivyo, baba back to back. Na nyuma hapo nilikuja nika release freestyle back to back sita.
Sita.
Zilikuwa zinaachilia kila baada ya siku mbili natoa ngoma, kila siku tatu natoa ngoma mpaka zikafika sita. So ni mtu ambaye ninakuwaga na mipango yangu tayari ambayo nimejipangia.
Oh, okay. So hauna ile kwamba kila mwezi kuna dude.
Siandiki verse ili nitoe nyimbo.
So huwa inatoka tu ile time, ina depend na ile time, ile mood huko pia.
Yeah, ile mood niko na ule nini, yeah, na pia nyimbo nafaa uiangalie na timing ya kutoa, unaona. Yeah.
Okay, unadhani manager anasaidia labda kwa msanii? Of course kama kuna huyu Njita by the way, juzi ameintroduce mameneja wawili.
Yeah.
Unadhani kuna haja ya msanii labda kuwa na manager? Inasaidia?
Yeah, ni kitu poa, ni kitu poa, hata sisi tunataka hivyo. Ukishafikia hapo, kwani ndoto ya msanii si ni mambo kama hayo?
Ni kitu poa, manager ni anakusaidia biashara mziki, sasa unaingia kwenye biashara mziki ya show manager fresh tu.
Kipata saizi tunaenda.
Bora tuelewane maswala yaniendelee, yani nielewe strategy zake na zangu, nione kweli hapa kuna kitu tunafanya.
Umeniambia kuna ngoma ya mitaa unaijua, unapenda kuisikiza.
Yeah.
Ila hebu nipe ngoma moja ya mtu ambaye hujui, mwingine kando na mitaa labda ambao unaisikiza, maybe unaweza niambia. Labda pia umeshika pia verse ama mistari.
Wa mitaa wa Malindi ama mbali na mitaa yenye ambaye naijua.
Wa Malindi mbali na mitaa.
Nitasema nisiwe mnafiki, nitasema kina Shebs yao kwa sababu unajua hao ndo watu ambao nakaa nao sana, unapata ya. So labda kina Shebs huyo mitaa na ngoma moja tu yake Kiwanja, Njita hivyo.
Kuja kuwa na shows nyingi zikifanyika by the way Malindi. Na unakuta time nyingine wasanii wanapiga mwaka mpaka Disemba tu. Ndio show tunakuja kuja tu ili tatu tunapigwa Disemba ikikata tunarudi tena default bana. Kule kujimbia kwa nyumba, kwa studio ndo hivyo. Hakuna kitu kingine. Mashabiki wanataka mziki, wanataka kusikia ngoma. Lakini hawasikii ngoma bana. Wasanii yani hakuna show zinafanyika. Inabaki ni hiyo tu, ni kutumia link usikize tosha.
Maisha na mziki mzee, so unapata pia, wajua pia watu waache uongo. Sisi wasanii tuna hustle bro. So watu wasi expect eti matukio matukio matukio, na tuna maisha binafsi mbali na hivyo, unaona. Kwa hiyo watu wakinyama, wajua mimi ni kama mtu ambaye yuko kule nje pia shabiki, napitia vitu ambavyo watu wengine wanapitia. Kwa hiyo kupotea kwa muda fulani ati hakuna shughuli mpaka Disemba, labda ni watu wanajipanga, wanaingiza nguvu, ikifika Disemba wanakiwasha, unapata. So kama kila siku sherehe, hizo pesa za kuinvestia tunazitoa wapi? Unaona.
Nadhani labda kuna faa kuwe na wahusika fulani, ma investors fulani.
Maybe my investors fulani wa kutia mkono support, then tuta show up na
Wadhani mbona hawapo?
ndo hivyo nilivyosema unity inachangia vitu kama hivyo kukosa.
So hamna unity sana.
Tungekuwa kuna ka one love fulani huko, hata huwezi pata producer wawili wameshirikiana kwa ngoma.
Wasanii wako kule, kila mtu ako kivyake.
Ni nadra.
Nadra.
Ni nadra sana. Yaani hata si nadra, haijawahi yani. Yaani upate nyimbo huku ina logo mbili. Yaani tuseme kwa mfano usikie Sango hapo, tena usikie labda Pillarworks ndani ama
Na Solid Love zimeshikana, zimeshirikiana.
zimeshikana, uambiwe basi huyu alitengeza beat, huyu akafanya mastering, hicho kitu hakuna.
Hamna.
Na hicho kitu inachangia sana muziki. So unapata kila producer na wasanii wake fulani.
Wadhani labda ni njaa ama ni kando, wajua unity kuja inakuja pia kwa sababu labda watu wanakubali kwamba sisi tunaweza fanya kazi, tushaona kwamba sisi tukifanya kazi tukishikana pamoja tunaweza leta kitu kikubwa sana. Wadhani labda ni kitu gani, ama ni njaa inasumbua, ama ni nini, kitu gani labda, ama ni ubinafsi, ama ni mazoea labda wasanii.
Labda pia wajua pia wengine sisi tumepata vitu vinaendelea, za kwa wakubwa zetu walikuwa sana na vitu vao nyuma huko. Sasa tumepata vitu vinaendelea tuelewi, tunaweza ongea hapa kumbe wanajua kwenye kilikuwa nyuma. So labda kuna vitu vyao binafsi wamekiana kinyongo, lakini nadhani tukiondoa hiyo italeta mabadiliko sana.
Okay, unadhani ni kama ni wasanii wagani ambao wakishikana hivi wanaweza fanya jambo kubwa sana?
Nikiwataja hapa nitakuwa nakosea, lakini
Wape hype, wape hype, wataje tu, una endorse tu.
ni ambao naweza ambia nyinyi mngeshikana, kumbe labda wanashikana, tunazingua tu, wanatuzingua kwa media, unaona.
Of course hatuwezi weka listi 10.
Niongea hapa nyinyi shikaneni bro, labda hata labda tukupigia na simu ni mabest, unaona. Naonekana wewe sasa wewe hata hujui unachongea bro, unaona.
Ama maybe pia ni msanii gani labda ungependa labda kuona kazi yake. Kazi yake na kazi, mtu fulani kama labda useme aha, ako vizuri.
Swanky ametulia sana. Kama anaangalia yeye, hebu anafanya mambo mzee. Yeah.
Wanasema Swanky anakawia pia kuchukua kutoa ngoma.
Sana bro. Yule jamaa ananyamaza bwana.
Ananyamaza sana.
Sana.
Na watu wanasema labda ni biashara pia, labda biashara na nini.
Labda ndo kama hivyo ya. Bila shaka Madude anayo, mi pia ni mtu tunakaa kaa pamoja. Madude anayo, sema tu hajaamua yeye kufanya masaa yake na mambo yake hajakaa sawa, lakini anafaa kufanya kitu, amenyamaza sana.
Okay, labda ushafikiria aimbe nayo pige.
Yeah.
Kitu hapo.
Pige kitu hapo, upige verse hapo. Inaweza kuwa kali sana.
Mipango iko sababu si ni washikaji saa hata tukipiga sahihi hiyo kiu itaisha.
Yaimba vizuri.
So unajua pia lazima pia utengeze kiu na mafansi, si eti tayari oh fulani na fulani si muimbe twende.
By the way ni kweli. Na sijakuona kwa mikutano hizi za ya wasanii.
Yeah.
Nimekuwa nikiona mikutano mingi ya wasanii, mikutano kibao sana ya wasanii.
Yeah.
Wakiwa kule na magavana, waziri, waziri. Mwamba sijakuona bro.
Simu hazikuita.
Eh?
Simu hazikuita mzee.
Hukuitwa?
Simu hazikuita. Ikiita tuna show up.
Du.
Yeah.
So ni simu bado. Kwa mikutano hiyo, mikutano kama 7 hivi.
Yeah. Yeah.
Hakuna. Unadhani kwa sababu gani pia? Kwa sababu nimekuwa nikiona wasanii wengine, lakini pia kuna wale ambao wanasema pia hawakuitwa. Ukuwa mmoja wapo hawakuitwa. Lakini kuna wengine naona wanasema wanakula poa, wana mipango kabambe.
Labda wajua pia usipoitwa kwa jambo fulani, labda si eti haustahili, labda watu walikuwa wametosha, unaona? Ama labda wewe unapangiwa lingine kuitwa, na mimi pia nishakuwako kwenye shughuli ambao wasanii wengine hawakuwa, hawasemeje sasa kuhusu hilo. Kwa hiyo wengine wakienda wakikurepresent fresh, yeah.
Haikukati labda kwamba bana mkutano wa kwanza sijaitwa, wa pili na jamaa amekatiwa.
Ah.
Lakini ukisema pia list imejaa, kwa sababu unaweza ona wasanii leo tofauti, kesho utaona wengine pia tofauti zaidi. Haikukati kwamba bana
Fungu langu lipo, ipo day, naweza itwa mimi huo mchongo ni mimi niwatafute wenzangu. Sasa nitawachagua pia.
oh, aha. Oh, so utaangalia pia bana wewe.
Yeah. Yule ambaye atakuja kwa kichwa, yule ambaye nitamnini seti sijamnini ni kusahau kama nilivyosahaulika, kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hivyo pia wewe utafanya hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Ni aha.
Wasichukulie personal, ni kitu cha kawaida, yeah, kama nilivyochukulia kawaida.
Oh.
Yeah, hakuna mtu nimemblame, yeah.
Okay, napenda. Na hii mwaka ndo, by the way, mwaka ndo unakata. Huu mwaka tunajivunia nini labda?
Huu mwaka tujajivunia uhai cha kwanza, na pia tunashukuru kama huu mwaka umeanza poa, nimepiga piga mangoma nini yo, so poa tu, Mungu anasaidia. Yeah, yeah.
Okay. Of course kuna kazi ambayo tunaziandaa saa hizi labda.
Kama kawaida.
So huwa tunafikiria stories za kuandaa ma EP, ma album.
Hiyo hata karibu niongee umenitangulia, but kuna EP natayarisha, kwa hiyo watu wakae wasubiri, yeah.
So tunaitarajia lini? Mwaka huu, mwakani, mwaka ama mwaka waisha huu.
Nikiongea tarehe itanifinya, lakini sasa ndo mipango yangu ya.
Alafu
Yeah.
waweza sema date 12 hapo.
Naweza sema 2012 alafu hiyo siku isingiane, nianze kuforce vitu, labda nianze kuongeza mambo ambayo alikuwa hafai kuwa, ili EP ikamilike na kuwa so poa.
Tena una focus na watu gani? Home hapa ama pia labda kuna nje nje, labda umekuwa, of course umekuwa jiji. So labda vile umesema pia kuna delay delay kiasi, inaweza kuwa pia kuna baadhi ambapo tunasubiri pia kwenye album labda.
Yeah. Yeah, mipango ipo, sema si hivyo, siwezi jipakulia minyama, lakini mipango ipo, yeah, tuna hopes nyingi tu, yeah. Kwa hiyo ndo hivyo yani, sema zingine ambazo zina uhakika siwezi ziongea kwa sababu mimi mwenyewe si mtu wa kuongea ongea mambo yangu, huwa napenda ngoma ikitoke tayari watu waone kazi, yeah.
Okay, tupe one of your favorite nini? Najua of course una favorites nyingi sana, lakini hebu tupe nini moja, hebu tupe ngoma moja pia, verse moja ambayo unajua unaikubali sana.
Oh, yangu sio?
Yako.
Okay.
Ila kama una rafiki pia fresh.
Hapo.
Ila yako.
Okay. A lot of people used to hate. Road kuna jam na shuka na walk staying on my lane. Sina muda wa ku argue debates na argue na pesa in my brain. Nduki nyingi ni chase cash, ni get bread on my broke days. OMG I'm best, ukini diss ni mess. Rappers kwangu nyama choma nala na digest then. Ubabe rap unatoka kwa kichwa so chest. Bonge nimewekwa defense. Dada usinyipe vyote nipe hata kamate ni test. How's that test right there? Kena kuma bas bro ongea, Mike miss play fair. Unatubonga mtani kuongea ongea na tuko visible demwako tuna Bluetooth share nice player so ongea naye nea on air. Please give me attention when I spit, oh yeah. Look the way na channel tamu kwa unapenda copy. Bado sije solo man, please beba mbogi na kama 20 mwishoni huu ndo mwanzo. Mosi, you wanna keep it hard and wanna show them we rolling, yeah. Mi ni dogo fulani bichwa kubwa. Simalizi MCs tu na mada paka plate ya mipunga. Uwa rappers paka bana poa. Ufalme naochukua and I'm sure won't stop kuwachafua kwanza. Can I get some noise kona njua?
Wazee, nakubali sana.
Yeah. Pamoja. Yeah.
Shika hiyo bana, napenda sana.
Yeah.
Umeniambia unakuwa tu kwa situation gani? Yaani umesema unakuwa kwa situation yoyote tu, alafu unafikiria tu kuandika.
Yeah. Yeah.
Na napenda unavyounganisha pia Kizungu na pia na Kiswahili, unavyo vimix.
Yeah.
Nani baadhi inspiration yako huwa inatoka wapi sasa? Labda kuna mwamba pia anakuinspire.
Sema mimi nasikiza sana ma undergrounds, lakini kuna mwamba anani inspire sana anaitwa Frederick Muller.
Frederick Muller.
Huyo jamaa anatokea Morogoro, Mtanzania, lakini saa hii anaishi Nairobi, anakaa Nairobi, amesainiwa na Umoja Sounds.
Oh. Aha.
Yeah, huyo ndo mtu sana huwa napendaga kumsikiza, yeah.
Mmeonana naye kule last time pia?
Ah, nilitaka lakini siku haikuwezekana.
Mlikuwa naye juzi?
Unajua pia si underground ni mtu ana mambo yake,
Yapiga.
yeah.
Lakini ipo siku, ipo day tutapiga nini?
Ah, inshallah, inshallah mingi,
Tutapiga mistari poa.
yeah.
Ah, ban umeniambia, hujaniambia jina ya EP ama bado hujaandaa, lakini mtayarisho tu bado.
Bado, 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 lakini ngoma nishaanza kuzipanga hivyo, yeah.
Okay. Oh, nice. Oh, basi kuna hiyo preparation.
Yeah. Yeah.
Amazing sana man. Thanks for coming. Asante sana bana kuja kwa hii Fresh Podcast bana.
Nimeshukuru bro.
Kupiga story mbili tatu bana. At least to link up. Imekuwa ni kwa muda na hatujakuwa tukionana, umekuwa so uko so held up sana.
Yeah bwana. Yeah.
Na hujanipa list ya, umeniambia kuna baadhi ya wasanii ambao unawajua wanafanya ama wanapiga kazi poa. Na umenitajia baadhi ya wasanii. Hapa Malindi hujanitajia pia list ya marappers kadhaa.
Rappers nimekutajia Modax kama nilivyosema, Brown Msafi, hata Katoilia ana rap, hata Shebs ana rap.
Okay.
Kwa hiyo vijana wako wana rap, kuna kina Bagoso, kina nani, kuna wajamaa wana rap. Yaani ni vile tu jamaa hawajawapatia attention, lakini jamaa wanafumuka mbaya sana.
Okay, nice.
Yeah.
So of course umesema kina Shebs, kina nani na nini, wasanii ni wengi kibao ambao wanafanya kazi poa.
Yeah. Yeah.
Tukimalizia labda, of course ni wasanii gani ambao pia unaweza wapa, unadhani pia wako vile wanaja, vile wanafanya kazi, vile wanafanya mziki wao, future iko poa, future iko bright.
Yeah. Yeah, kabisa. Jamaa wana as in pia kwa jua kila mtu akifanya kitu huwa anakionea mafanikio mbele. Hata mimi si eti nafanya ati niwe chenye natarajia ni sufuri, no. Yeah, mwisho wa siku sote tunataka mavuno. Kwa hiyo yeah, jamaa wanaona wanafanya ili waone kitu mbele, yeah.
Tunapiga shughuli gani kando na mziki?
Ah, mimi ni hustler tu wa kawaida bro, mishe mishe, siwezi zitaja hapa. Kila mtu ana hustle zake, hata watakaosikia sitajua zao, watakuwa wamejua zangu tu. Unaona? Yeah.
Watatuambia kwa comments.
Yeah.
Watatuambia hustle zao kwa comments huko kule, lakini of course sote tunapambana na tunajaribu kuona kila kitu kinakwenda fresh man.
Yeah. Yeah. Bwana. Yeah.
Shukran sana bana kwa kuja kwenye hii Fresh Podcast man. Asante sana pia kwa kupata nafasi pia kuja kuketi na sisi.
Shukrani bro, nimeshukuru pia kufika hapa.
Lakini of course kabla hujatoka pia ukitupa pia blessing nyingine pia, tunataka tutoe madini leo yote, tuyachuje madini yote, tuyatoe madini yako yote pia kidogo tu, lakini hata isiwe long sana sana kidogo, lakini waweza tupa mistari miwili mitatu alafu tukakafunga, tuone na kwa
Yeah. Okay, acha nipige kidogo ya mapenzi manake nimepiga za kukaza kaza.
magangster sana. By the way tukumbuke pia watoto wazuri kiasi, sio?
Okay.
Ah, twende man.
Yeah, we ni mzuri, we both know, ndo unaringa sio ama seza Ford hizo life za Gucci maPrada Dior, uende kasino upate mvinyo uweke zaza skion, mziki mnene speakers napiga some funny stereo. Ukienda shwari ntomia ntalia ntaleta shakula mjani, heto kwa shwari kofia maumivu, japo mamivu sitaki na kuhitaji still kurudi, that's your will, I know it. Mi nahitaji stima rosto pusho menda skoni, nitakungoja for days waiting your feet but don't be late, phone napigo pokei, hii ngoma basi na dedicate to you, come back njoo nikupe huba, kupe chuma nikupe ulichotupa, nikupe vyote ka utarudisha roho nyuma, nimekuzoea and that's the problem, tavumilia vyote, sikutaka utoke demu meme pako mlipe token.
Mpaka tulipe token.
Yeah.
Karibu zikate lakini bwana hapa.
Yeah.
So thanks man, Mike Monster Vox.
Yeah, nimeshukuru bro.
Tunakupata pia hivyo online pia Mike Monster Vox.
Kila pahali Mike Monster Vox, IG, Twitter, yeah hivyo.
Oh, wase wanaweza ku DM huko.
Yeah.
Anybody anaweza ku DM, sio?
Anybody, mi najibugi kila mtu message.
Ile watoto wazuri sana.
Yeah, kila mtu, hao watoto wazuri kama kawa. Yeah.
Baada ya episode nyingine safi sana na wana amazing brother Mr.
Yeah. Yeah.
Mike Monster Vox. And of course tuko hapa ndani ya Fresh Podcast na tunakwambia kila siku you supposed to kuhakikisha kwamba bana una view, una like, una share pia hii video yetu na una share na marafiki, unaambia na wana. Bana Fresh Podcast bana ndo sauti ama ndo mastori ya mjini ama vipi? Bana mimi kama kawaza naitwa Shaban Francis. Nasema asante sana kwa wale ambao wapo nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba sauti na picha tunazipokea pamoja na waandalizi wa Token. Anyway,